Kwingineko, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu na washikadau wa elimu katika kaunti ya Nandi wameitaka serikali kutafuta njia mbadala ya kufadhili wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu mbalimbali humu nchini. Mtazamaji, haya yanajiri siku chache tu baada ya mahakama kutupilia mbali mfumo mpya wa kufadhili elimu. Viongozi hao hata hivyo wamesema kwamba huenda uamuzi huo ukatatiza zaidi idadi kubwa ya wanafunzi wanaotegemea ufadhili huo wa kujiunga na vyuo vikuu mwaka ujao. Walizungumza kwenye msikiti wa jamii ya mjini Kapsabet. Washikadau hao wamesifia mpango huo wa zamani kuwa umekuwa ukiwalipia karo wanafunzi wa vyuo vikuu na pia anuai, huku wakitaka serikali kutoa mahamasisho ya kutosha kwa umma kabla ya mradi kukamilika.
Ingeliomba serikali ingelikuwa ni bora hizi pesa zote, kwa sababu ni kwa manufaa ya mtoto, zote tingewekwa pamoja ili wanafunzi wote katika nchi yetu ya Kenya waweze kufaidi kutoka sehemu moja ambayo ni national government, ili tusiweze kusikia kwamba oh, leo wamesimamisha kotini, wamefanya ona, kutakuwa na mvutano, na huu mvutano utaumiza wanafunzi wengi ambao walikuwa wameanza masomo yao.
Ukiangalia vizuri, watu hawajaelewa sana hii education fund, university education funds za nini. Tungeomba sana serikali hebu wa roll out civic education ili watu waweze kuelewa.
Sasa unajua sasa inabidi tuende kwa ile funding ya zamani. Unajua kwamba wakati huu universities zimekuwa na challenges mingi. Hii model ilikuwa ikiomba kwamba universities ikuwe self sustaining.